Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kuzungumza na hadhara hii.
Jamani, kaeni. Kwanza yule aliyehongwa hela akakataa, yule wa Kilimanjaro yuko hapa? Hebu njoo hapa bani kushike mkono kabisa kwa kabla sijawe. Hongera sana. Marahaba, jambo sana. Unaitwa nani?
Msafiri Mbibo.
Msafiri Mbibo.
Mbibo. Ndiyo.
Sio Mabibo.
Ah, Mbibo.
Hongera sana.
Asante sana.
Chief Secretary, umwandikie barua hii kwa niaba yangu ya kumpongeza kwa kazi nzuri. Haya, asante. Mtashangaa sana Wizara ya Fedha kwa wafanyakazi bora kama hamtampa na TRA kumpa ufanyakazi bora pamoja na wengine watakaofanya kazi vizuri kwa mwaka huu au mwaka unaokuja. Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Balozi Kijazi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, ndugu makatibu wakuu mliopo, Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, ndugu Charles Kichere, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, pamoja na watendaji wengine mlioko hapa wa TRA, wakuu wa taasisi zingine za serikali mlioko hapa, ndugu makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa wilaya, natambua kuwepo kwa kamishna mkuu wa uhamiaji pamoja na RPC wa Dar es Salaam ambao wako hapa, wafanyabiashara wa mikoa miwili ya Dar es Salaam na Pwani, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukutane hapa leo. Aidha, napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza waandaaji wa mkutano huu, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa maandalizi mazuri, lakini nafahamu pia muda ulikuwa mfupi, lakini mmeweza kuandaa na wengi wameweza kuhudhuria katika kikao hiki cha majadiliano yanayohusu mapato ya fedha za nchi. Hongereni sana. Kama mnavyofahamu, kikao hiki kimsingi kina madhumuni makubwa mawili. Kwanza ni kujadili swala la ukusanyaji mapato nchini, hususan mapato ya kodi. Lakini pili ni kubadilishana mawazo ya namna ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili hatimaye tuweze kuongeza uzalishaji na kukuza shughuli za kiuchumi, yaani viwanda, kilimo, biashara, uwekezaji na kadhalika. Hii ndiyo sababu tumewaalika pia wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa ambao ni wadau muhimu katika masuala ya ukusanyaji kodi pamoja na uboreshaji wa mazingira ya biashara nchini. Waheshimiwa mawaziri mliopo na ndugu watendaji wa taasisi mbalimbali, suala la ukusanyaji mapato hususan mapato ya kodi ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Wamarekani wana usemi ambao wanasema hapa duniani kuna mambo mawili tu ya uhakika, ni kifo na kulipa kodi. Aidha, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, serikali isiyokusanya kodi Ni serikali mfilisi au iliyofilisika, na ni serikali ya wala rushwa. Hii inadhihirisha kuwa swala la ukusanyaji kodi ni muhimu sana katika nchi na ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote. Kwa sababu hiyo, nawapongeza watendaji wote wa TRA kwa kubwa mnayofanya ya kukusanya kodi. Ngumu sana. Tangu enzi watu wa kodi ni watu wasiopenda. Ninafahamu kwa Wakristo watakuwa wanafahamu na kukumbuka habari za aliyekuwa mtoza ushuru na mtoza kodi ambavyo alikuwa anachukiwa na watu, lakini alichukiwa na watu kwa sababu ya kazi yake ya kutoza kodi. Kwa hiyo ukishakuwa mtoza kodi huwezi ukapendwa, na msitegemee kupendwa. Mjue mlichagua kazi ya kutokupendwa, lakini ni lazima muifanye. Napenda nitumie fursa hii pia kuwapongeza wafanyakazi wa TRA kwa jitihada mbalimbali mnazofanya za kuongeza mapato. Wakati wa serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, wastani wa makusanyo ya kodi kwa mwezi ilikuwa shilingi bilioni 850. Lakini sasa kama mlivyoeleza walionitangulia, wamesema ni shilingi trilioni 1.3 ndio wastani wa makusanyo ya kodi. Hongereni sana. Fedha hizi ndizo tunazozitumia kulipa mishahara. Fedha hizi ndizo tunazozitumia kwenye miradi ya maendeleo mbalimbali, standard gauge, kununulia ndege, mabarabara, kununulia meli, na hivi karibuni nafikiri kesho kutwa tutasaini mkataba mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao una thamani zaidi ya trilioni 6.5. Kwa hiyo fedha hizi ndizo zinazotumika kutokana na ninyi mnaokusanya kodi. Kwa hiyo ninyi ni wadau muhimu sana katika maendeleo ya taifa hili. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, licha ya mafanikio hayo yaliyo katika ukusanyaji, ni wazi kuwa mfumo na taratibu zetu za kodi bado zina mapungufu. Baadhi ya mapungufu nayo ni wigo wa kulipa kodi. Nchi yetu ina wigo mdogo sana wa kodi, yani tax base, kwa uwiano taifa, yani GDP, ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika. Ninajua katika taarifa za mwanzo zilizotolewa ni kwamba nchi yetu uchumi unakuwa, inflation imeshuka mpaka kwenye 3%. Sasa mimi naenda kwenye engo nyingine ya makusanyo mapato. Kule kwingine tumefanikiwa, uchumi utakuwa na kadhalika, lakini kuhusu swala la makusanyo ya mapato ambalo ndio limetuleta hapa, hatufanyi vizuri. Sasa nyingine huwa ni vigumu ukishasifiwa maeneo mengine yote halafu ukakuta eneo unalolisimamiwa usisifiwe, huwa linavunja moyo. Lakini ni vyema niwaeleze ukweli na nitatoa takwimu ukilinganisha na nchi nyingine ya Afrika. Nchi ya Tanzania yenye idadi ya watu karibu milioni 54, 55, idadi ya walipa kodi ukiacha hizi juhudi ambazo zimezungumzwa sasa, ilikuwa ni watu 2,273,153. 2,273,355. Uwiano wa kodi wa GDP kwa asilimia, tuna asilimia 12.8. Ukienda Kenya ina idadi Idadi ya walipa kodi ni 3,940,000. Uwiano wa kodi kwa GDP kwa asilimia ni asilimia 18. Sisi tuko asilimia 12.8. Kenya ambao ni wachache zaidi, sisi tuko milioni 55, wao milioni 46, wako asilimia 18.5. Rwanda, idadi ya watu Rwanda ni milioni 11,671,371. Walipa kodi 1,422. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 15.8. Uganda, idadi ya watu ni milioni 37,746,217. Walipa kodi ni milioni 1,200,320,621. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 14.2. Burundi, idadi ya wananchi wa Burundi ni milioni 10,400,938. Idadi ya walipa kodi ni 22,100. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 13. Afrika ya Kusini, idadi ya wananchi ni milioni 56,522,000. Walipa kodi wao ni milioni 19,980,110. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 26. Sisi asilimia 12.8. Afrika ya Kusini ambayo idadi ya population inakaribiana karibiana, wao ni asilimia 26. Botswana, idadi ya watu wa nchi ya Botswana ni milioni 2,254,021. Walipa kodi wao ni 734,470. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 14. Zambia wako milioni 16,405,229. Walipa kodi ni 872,748. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 15.8. Msumbiji wako milioni 27,128,530. Walipa kodi wa Msumbiji ni milioni 5,321,669. Wako milioni 27.1, walipa kodi ni milioni 5.3. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 18. Namibia wako milioni 2.3, walipa kodi wao ni 666,763. Ni almost moja ya tatu ya Wanamibia wanalipa kodi. Uwiano uko 12%. Unapoangalia takwimu hii, ndipo sisi wakusanya kodi na Wizara ya Fedha ndipo mahali panapotakiwa kuanza kujiuliza. Wigo huu mdogo kimsingi unatokana na nchi yetu kushindwa kutumia fursa ya vyanzo vya mapato vilivyopo katika kukusanya kodi. Hakuna sababu nyingine. Tax base yetu ya makusanyo ni ndogo. Ikiwa Msumbiji wako milioni 27, walipa kodi ni milioni 5.3. Sisi tuko milioni 55, walipa kodi ni milioni 2.2. Ni lazima tufike mahali tujiulize.
Kwa hiyo mtaona kwamba kuna mahali tumeshindwa. Kukua kwa uchumi no problem, tunakuwa kwa 7%, labda kwa bahati, labda by osmosis. Inflation is fine kwa sababu watu wanalima. Imefika 3% kwa takwimu tulizokuwa tunapewa, lakini tax base ni poor. Mathalani sisi tumeshindwa kurasimisha sekta ya isiyo rasmi, yani informal sector, ambayo inakadiriwa kufikia 60% hadi 70%. So, kwa hiyo hivi sasa tunakusanya kwenye sekta rasmi tu ambayo ipo kati ya 30% hadi 40%. Hii maana yake ni kwamba kodi nyingi kama vile za nyumba, magara, hoteli na kadhalika zinapotea. Aidha, nchi yetu bado haijafanikiwa kutumia rasilimali zake mbalimbali katika kukusanya mapato. Kwa mfano, ripoti ya kamati maalum ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu uvuvi wa Bahari Kuu ilibainisha, na napenda kunukuu, kiwango cha mapato ambayo taifa linapoteza kwa kipindi cha miaka 9 iliyopita 2009 hadi 2017 inakadiriwa kufika shilingi trilioni 5.985. Trilioni 5.985. Hii ni ripoti ya tume ya bunge iliyoundwa, na haya ni mapato tu yanayotokana na uvuvi katika Bahari Kuu. Hiki ni kiwango kikubwa sana. Lakini upotevu mwingine mkubwa upo kwenye madini na uchimbaji wa gesi asilia. Hivyo basi, Wizara ya Fedha na TRA hamna budi kulifanyia kazi swala hili. Ukiachilia mbali wigo mdogo wa walipa kodi, ufanisi katika ukusanyaji mapato pia ni mdogo. Ni ukweli kuwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita ukusanyaji mapato umeongezeka. Hata hivyo, ukweli unabaki pale pale, tunachokusanya bado ni kidogo. Na nitatoa mfano. Kwenye mwaka wa fedha wa 2013 2014 wenzetu wa Kenya walipanga kukusanya dola za Kimarekani bilioni 9.74, lakini walikusanya dola za Marekani bilioni 9.64. Sisi katika mwaka huo tulipanga kukusanya dola za Marekani bilioni 4.8 na tukakusanya dola za Marekani bilioni 4.4. Wenzetu walipanga bilioni 9.7, sisi tukapanga bilioni 4.8. Idadi ya Kenya wa Kenya ni milioni 46.6, sisi ni milioni 55. Wamepanga kukusanya bilioni 9.7, sisi tulipanga kukusanya bilioni 4.8. Hii ni kwa sababu tunajilimiti na kwa sababu hatujavumbua walipa kodi wetu ni wakina nani ambao wangetuwezesha na sisi tukusanye angalau hata bilioni 10. Lakini pia kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 2017 na 18 Kenya ilipanga kukusanya dola za Kimarekani bilioni 15.4, wakakusanya dola za Marekani bilioni 14.3. Sisi katika mwaka huo huo wa 2017-18 tulipanga kukusanya dola za Marekani bilioni 7.67. Wenzetu bilioni 15.4, sisi tunapanga nusu yao bilioni 7.67, na tukakusanya dola za Kimarekani bilioni 6.8. Hii inathibitisha kuwa ufanisi katika ukusanyaji kodi nchini bado ni mdogo. Bado ni mdogo na hatutakiwi kujipongeza.
Tasema miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunakusanya bilioni 800, leo tunakusanya trilioni 1.3, lakini bado ni kidogo tukitaka kujilinganisha hata na wenzetu kama Kenya. Ndugu zangu, viwango vya kodi nchini inawezekana vikawa viko juu. Yako malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusu viwango vikubwa vya kodi wanavyotozwa, na mfano mzuri ni kwenye kodi ya majengo. Kodi ya majengo ni kubwa sana. Hii ndiyo sababu mapato na idadi ya majengo yaliyosajiliwa mpaka sasa ni ndogo sana. Mathalani, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita mmekusanya shilingi bilioni 74.5, na hapo umeniambia katika miezi 6 iliyopita mmekusanya bilioni 8, na majengo yaliyosajiliwa mpaka sasa ni majengo milioni 1.6. Hiki pia ni kichekesho kwa ukubwa wa Tanzania na idadi ya watu iliyopo takriban milioni 55. Haiwezekani tuwe na idadi hiyo ya majengo. Tuko milioni 55, majengo yako milioni 1 na laki sita tu. Inawezekana kilichowafanya msajili idadi hiyo ndogo ya nyumba ni viwango vyetu vya kutoza kwenye majengo. Hivyo basi, napenda mimi kurudia agizo langu kwa TRA na Wizara ya Fedha kwamba kodi ya majengo tulisema iwe shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 20,000 kwa nyumba za ghorofa kwa maeneo ya wilayani na vijijini, na shilingi 50,000 kwa nyumba ya kawaida na kila floor moja ya nyumba ya ghorofa kwa mjini. Na kodi hizo zitozwe kwa kuzingatia hati ya kiwanja na sio idadi ya nyumba zilizopo kwenye kiwanja. Ukizingatia nyumba zilizoko kwenye kiwanja, unaweza ukakuta mtu ana kanyumba kana vyumba viwili, ana kanyumba kadogo kwa watoto wake au kwa mama mkwe wake, ana toilet. Akilipia hivyo 10,000 10,000 anaweza akajikuta kwenye kiwanja kimoja analipa mpaka hata 100,000. Na kwa sababu gharama ameshindwa kuipeza pamoja ili kusudi iweze kuwa reflected vizuri kwa maisha ya Watanzania, Watanzania wengi hawaendi kulipa, na wasipolipa hamtajua hata orodha ya nyumba mlizonazo katika nchi nzima, kwa sababu katika makadirio ya nyumba wapo watu wanakadiriwa nyumba mpaka mamilioni 2, milioni 3. Ninyi wakuu wa mikoa ni mashahidi, ninyi viongozi ni mashahidi. Utumie fedha nyingi kujenga nyumba, halafu uanze kulipia nyumba kwa watu wala hawakukusaidia hata simenti, hawajakuwekea hata bomba la maji, hawajakuletea hata huduma zingine za jamii. Haiwezekani, utakaa kimya na kukwepa. Na kwa vile hawawezi wakaihamisha nyumba, utaendelea kulala kwa raha mstarehe. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Fedha na TRA mkaangalia utaratibu ulio fair kwa wananchi. Ukiniambia 10,000, hata kama tuna nyumba tuwili kwenye kiwanja kimoja, kila mmoja atakwenda kulipa, na kishaenda mtapata registration, hamuhitaji hata kutumia GPS, kwa sababu wataenda volunteer. Kwenye miaka itakayofuata mtakuwa tayari mna orodha ya watu wenye nyumba wanaostahili kulipa. Sasa sifahamu kama naeleweka, kwa sababu swala hili la nyumba ni siku nyingi. Nyumba, ofisi zako zimesambaa katika mikoa yote, katika wilaya zote.
Lakini wameshindwa kukusanya shilingi 10,000 10,000 ya nyumba. Nne, pamekuwa na kuendelea kuwepo kwa mianya ya ukwepaji kodi. Baadhi ya wafanyabiashara kwa kutumia udhaifu uliopo kwenye sheria zetu wameendelea kukwepa kodi kwa ujanja wa kuongeza gharama za uzalishaji na uendeshaji kwa shughuli zao, yani transfer pricing and management fees and over invoicing. Zipo kampuni ambazo TRA kama kila siku inapata hasara. Kwa nini ukubali kupata ripoti ya kampuni ambayo inapata hasara kila mwaka na inaendelea kuwepo? Sisi hatuhitaji wawekezaji ambao wanapata hasara. Fahamu wanafanya hii kwa makusudi, na saa nyingine wanashirikiana na baadhi ya wafanyakazi wa TRA kutengeneza mahesabu ambayo kila mwaka atapata hasara.